Kati ya Marekani na China ni nani hasa ni superpower kwa sasa? China imeonyesha silaha za kisasa, lakini kila mtu anatambua kuwa Marekani imekuwa na silaha kubwa na za kisasa. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana baada ya China kuonyesha silaha zake. Sasa leo sipo kwa ajili ya kuingilia mjadala huo. Leo nataka kuzungumzia tukio moja la kitofauti lililonaswa na kamera baada tu ya gwaride kukamilika. Kiongozi wa nchi ya North Korea Kim Jong Un alionekana akiondoka. Mlinzi wake alienda kwenye kiti alichokuwa amekaa, alikifuta kwa utulivu na utaratibu. Alifuta pia glasi ambayo alikuwa akiitumia kiongozi huyo. Inasemekana kiongozi huyu hata choo chake huweza kubebwa na kulindwa na ulinzi wa hali ya juu sana. Kuna sababu gani za msingi zinazosababisha security apparatus ya North Korea iweze kufanya haya yote? Sababu kubwa ni kuwa wanajaribu kulinda DNA na afya ya kiongozi wao mkuu kwa ujumla. Unajua, kwa kutumia sampuli kidogo tu, aidha mate kwenye glass ama jasho kwenye kiti, mashirika ya kijasusi ya nchi zilizoendelea ikiwemo Marekani yanaweza akagundua udhaifu wako kiafya, aidha unasumbuliwa na ugonjwa gani ama unatumia dawa gani, au kwa ujumla mwili wako una shida gani. Sasa hii ni taarifa yenye thamani kubwa kisiasa na kijeshi. Kwa upande wa kijeshi na kijasusi, nchi adui inaweza ikatengeneza silaha maalum kwa kutumia zile sampuli za DNA na hivyo wakafanikiwa katika jaribio la kuweza kumwangamiza kiongozi huyo mkubwa wa nchi. Kwa upande wa kisiasa, wakishajithibitishia kupitia DNA na tatizo la kiafya, wanaweza wakalisambaza na kutengeneza propaganda ili kuweza kusababisha vita ya ndani ya ulisi wa madaraka ya kiti chake. Kwa sababu ya haya yote, ndio maana ulinzi wake umeenda mbali na kuwa sio tu wa kijeshi, lakini bali unahusisha pia kuweza kulinda sampuli za DNA. Yaani ni kuhakikisha kuwa hakuna sampuli hata moja inaweza kudondoka mikononi mwa maadui wanaweza kuitumia vibaya baada ya kuipata. Tuweke pause hapo kwenye DNA kidogo, tuzungumzie kuhusiana na binti yake wa kipekee Kim Jong Ae ambaye kwa mara ya kwanza ametoka nje ya nchi ya North Korea kumsindikiza babake katika trip ya military parade pale China. Kwa nini tukio hili sasa ni muhimu? Ni kwa kuwa binti huyu inasadikika anaandaliwa na Kim Jong Un kuja kuwa mlisi wake. Hii ni kwa mujibu wa taarifa za kiintelijensia zilizosambazwa na taifa la South Korea. North Korea wao wenyewe wajazungumzia. Binti huyu ndio mlisi kweli wa Kim Jong Un? It's yet to be known. Baada ya kumzungumzia Kim Jong Un pamoja na binti yake, naomba niulize swali. Miaka 20 ijayo unaiona wapi China na unaiona wapi Marekani? Je, China itafanikiwa kuweza kuovertake taifa la USA kama superpower au wanajisumbua? Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikikuchambulia kuhusiana na matukio ya kipekee yaliyojitokeza siku ya jana. Mpaka wakati mwingine,